Oi, ni aje? Mimi natumai uko fresh kabisa popote pale unafuatilia PPP TV, unaisikiliza sauti ya Mr. WJ, na kama kawis hii hapa ni E News. Good for my gang, E News gang. Na story ambayo nataka nikupe right now ni story ambayo inamhusu star wa muziki wa Injili anaitwa Guardian Angel, lakini kwenye Instagram anatumia Guardian Angel Global. Sio, hawa ni miongoni mwa wasanii wachache ambao kupitia mitandao ya kijamii washai kupitia muda mgumu sana kipindi ambacho wanaanzisha familia, sio? Na mpaka sasa hivi bwana, vitu vina flow, watu walishakubali matokeo na yupo vizuri kabisa. Sasa kitu ambacho alikipost kwenye Instagram account yake, mimi nadhani kinasaidia vijana wengi sana, kwa sababu yeye mwenyewe ana feel kwamba kitu ambacho alikuwa amekipitia hapo nyuma kilikuwa mzigo kweli kweli, kilikuwa kama kipengele fulani ambacho kilikuwa zito kweli kweli, sio? Na Guardian, kama unakumbuka vizuri, mke wake huyu anajulikana kama Esther Musila. Kipindi ambacho wanaingia kwenye mahusiano, nadhani watu walizungumza maneno mengi sana, ikiwemo amemzidi umri huu mwanamke. Kwa hiyo unakuta kwamba mambo yalikuwa mengi sana, maswali yalikuwa yanatiririka kweli kweli, ni kwa sababu gani labda Guardian alichagua mtu fulani hivi ambaye alikuwa amemzidi umri na vitu vya namna hiyo, lakini inaonekana kwamba hakusikiliza watu. Maamuzi yake nadhani alisimama nayo mpaka right now anaenjoy familia yake na vitu vinazidi kusonga kabisa, sio? Kwenye post yake Guardian nadhani aliandika na kusema kwamba if I had listened to their noises I would have lost a special gift. I am proud of me. Kwa hiyo hii hapa nadhani anajirudishia shukrani kwa maamuzi yake, kwa sababu anaeleza kweli kweli hapa kwamba angewasikiliza watu au angewasikiliza vitu ambavyo watu walikuwa wanavizungumza kuhusu familia yake au mpenzi wake Esther, basi angepoteza kitu cha maana kweli kweli, kitu cha thamani, sio bana? Na alizidi kupambana na kuhakikisha kwamba asikilize watu, ana concentrate na maamuzi yake au kitu ambacho alikuwa anataka kukifanya. Lakini pia nimependezwa na namna ambavyo Esther amejibu hapa, akasema, "Oh my G, don't ever feel bad for making a decision about your own life that upsets other people. You are not responsible for their happiness. You are responsible for your own happiness. Anyone who wants you to live in misery for their happiness should not be your or should not be in your life to begin with. I am proud of me." Kwa hiyo inaonekana kwamba mapenzi yamenoga, familia inazidi kukaa vizuri kabisa. Ni muda sasa wanakuwepo kwenye ndoa au wanakuwa kwenye ndoa au mahusiano yao yanakuwa nzuri zaidi, sio? Na naweza nikasema kwamba Guardian ni watu ambao hawakuwa wanapenda sana kutaja ikija ni masuala ya mahusiano kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani kuna interview fulani kama alifanyaga hapo back in the days, ikawa anaulizwa mpenzi wake ni nani, ikawa yeye mwenyewe anasema kwamba hapendi kupost kwa sababu watu wanapenda sana kujaji watu, kipindi ambacho labda mnaachana na nini, inaweza kaenda viral sana, mtu fulani kaachana na mtu fulani, amepata mwingine tena, unaona. Kwa hiyo alikuwa ana avoid vitu kama hivyo, na akasema kwamba siku ambayo itafika atakuwepo kwenye mahusiano, yeye ataweka wazi fresh, na aliweka wazi, watu wakazoea, watu wakazungumza maneno makubwa, mengine madogo, unaona, na vitu vya namna hiyo, na inaonekana kwamba haikumsimamisha kuendelea kumpenda Esther, sio? Hii hapa sijui umejifunza kitu gani wewe kama mtazamaji, licha kwamba yeye pia ni msanii star, watu wanamwangalia, watu wengi sana, watu wanamfuatilia. Sijui wewe kwa upande wako unaweza ukaizungumziaje hii swala? Achia maoni yako kupitia sehemu ya comments na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.